Khalidi, shabiki wa Simba Sport Club, atuambie naye maoni yake mara baada ya mchezo kumalizika, mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union 1-0. Mchezo umemalizika kwa namna hiyo, Simba anakuwa mshindi wa tatu kwenye ngao ya jamii kwa msimu huu. Karibu tumsikie. Naitwa Memorasa Sylvester. Khalidi, vipi?
Safi tu, mambo vipi?
Wema.
Salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Mbona umekuja kuliangalia chama? Bila shaka umeona kile ambacho kimeendelea kwenye mchezo wa leo. Ulikuwaje kwa upande wako?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mchezo umeisha salama. Timu iko vizuri, haiko vibaya. Ina mapungufu madogo madogo na kutokana na timu bado haijaunganika vizuri. Nadhani wote sisi ni mashahidi, timu ni tunaweza kusema ni mpya kabisa kwa sababu ndo kwanza ina kitu kama wiki 4 labda wiki ya 5 sasa hivi. Kwa hiyo bado muunganiko wa timu bado haujakaa vizuri na kuna mapungufu madogo madogo yanaonekana, na imani kocha ameshayaona na benchi lake la ufundi, na imani atayafanyia kazi na timu itakuwa iko vizuri sana kwa siku za mbele.
Mapungufu ambayo umeona kwa leo ni yapi kwa upande wako?
Mapungufu ni madogo madogo sana, especially katika upande wa umaliziaji. Upande wa umaliziaji bado hapajakaa vizuri. Hapajakaa vizuri sana. Kwa hiyo na imani kocha kashayaona na imani anayafanyia kazi. Tayari ameshaona kuanzia mechi ya kwanza aliocheza, mechi ya ngao ya kwanza aliocheza dhidi ya watani wetu Yanga na mechi ya leo dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo na imani kubwa sana kocha yuko kazini anafanya kazi kwa sababu ndicho kilichomleta.
Sawa, nimezungumza na mashabiki wenzio, bado wanazungumza kwenye eneo la ushambuliaji bado kuna shida. Yupo Fredi, yupo Mukwala pia. Hawatoshi kwa ajili ya kuwapa muda kuendelea kufanya vizuri kwenye eneo hilo.
Sasa hapo hilo sasa ni jukumu la mwalimu. Mwalimu yeye ndo anajua wachezaji wake jinsi walivyo, jinsi anavyokuwa nao mazoezini na jinsi anavyoishi nao. Kwa hiyo jukumu tuliompa yeye sasa ndo wakati wake kutufanyia kazi hiyo, kwamba Fredi anafaa, Mukwala anafaa au hawafai au kitu gani ambacho anahitaji. Lakini sisi kama mashabiki au kama wapenzi, sisi tunachotaka kuona magoli, tunachotaka kufurahi, tunachotaka ni ushindi. Kwa hiyo hatuwezi kuingia sana kwa mwalimu, lakini yeye kazi yake na imani ataifanya vizuri, na haya makosa kashayaona, madhaifu yaliokuwepo kashayaona, na imani kazi itaenda vizuri na tutakuja kuona Simba iliyokuwa nzuri sana tena sana.
Tumeona ubora wa Kamara, bila shaka na yeye umemuona alichokuwa anakifanya leo. Unamzungumziaje na kwenye nafasi ya goalkeeper? Nani apewe namba moja kama ilivyokuwa Aishi Manula, panga pangua kwa Simba namba moja utamkuta yeye. Lakini sasa hivi mna zaidi ya makipa, naweza nikasema 4 mpaka 5. Hilo unazungumziaje?
Kwa kweli nisiwe muongo. Ninachokiona mimi tunakiona wote. Kwa kweli Kamara ni namba moja.
Na mpinzani.
Kamara ni namba moja. Hilo halikuepeki. Halikuepeki kabisa.
Mbona kama inakuwa rahisi sana kumsahau goalkeeper aliyekuwa anafanya vizuri kabisa Ayub Lakred?
Hapana, sio kwamba tumemsahau. Magolikipa wote ni wa kwetu, lakini uliniuliza namba moja kwa sasa. Unajua wachezaji wanapoenda wanazidiana, wanazidiana kwenye mazoezi, wanazidiana hata katika usajili. Kwa hiyo kabla ya Kamara tulikuwa tuna Ayub Lakred. Ayub Lakred amekuwa ni bora kuliko wengine. Sasa Kamara naye amekuja kujiunga. Kamara ameonekana ni bora zaidi. Kwa hiyo hiyo inakuonesha wazi kabisa kwamba viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa kuimarisha hichi kikosi, kwa sababu anayekuja anakuwa ni bora kuliko yule aliyokuwepo. Kwa maana hiyo tuna imani hata haya mapungufu yaliyokuwepo, kocha, benchi la ufundi pamoja na viongozi watalifanyia kazi vizuri, na nina imani kuna kitu kizuri kinakuja. Ndio.
Lakini kwa namna ambavyo ukiangalia sasa hivi huwezi ukaipa lawama sana Simba yako.
Kwa kweli siwezi kuilaumu hata kidogo, sio lawama sana. Siwezi kuilaumu hata kidogo. Kuanzia kwa wachezaji, kuanzia benchi la ufundi, viongozi wote, hakuna wa kumlaumu. Hakuna wa kumlaumu kabisa, kwa sababu viongozi wamefanya kazi yao, wamesajili. Benchi la ufundi limefanya kazi yake, limefanya pre-season. Wachezaji wamekuja, tukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, unaona wazi kabisa kwamba hapa kuna kitu, lakini muunganiko bado haujakaa vizuri. Ukitizama mchezaji mmoja mmoja una 100% kwamba hapa Simba ijayo sio Simba iliyopita. Kwa hiyo kuna makubwa na mazuri tutakuja kuyaona siku za mbele.
Mnatoa muda gani sasa kwa ajili kwa mashabiki wenu kuwatazama, wachezaji wenu kuwatazama kwamba huyu Atakuwa mchezaji mzuri sana kwetu, kwa sababu sasa hivi mnasema bado ni muda mchache. Mnawapa muda gani? Wiki moja, bado labda wiki moja tena, wiki mbili tena, au wiki tatu tena, kwa ajili ya kuona sasa kama hapa tuna mchezaji mzuri ama kuna mchezaji ambao unatakiwa kuboreshwa.
Wachezaji wetu wote ni wazuri. Wachezaji wetu wote ni wazuri na kila mmoja ana uzuri wake na ana falsafa yake ya mpira anayecheza. Kwa hiyo kila mchezaji aliyosajiliwa na Simba ni mchezaji mzuri tena sana sana. Kwa hiyo hapa kilichokuwepo ni kuangalia kocha ataipata wapi first 11 yake, atapata wapi muunganiko ambaye ataona huu sasa hili ndio jeshi la maangamizi. Kwa hiyo hapa kazi ni ya kocha, lakini wachezaji wote ni wazuri na nadhani wote tumeshuhudia na tumeona kila mchezaji ameonyesha uwezo wake, na kama nilivyokuambia awali, ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa hapa Simba ijayo ni Simba ya kutisha na ya kuleta upinzani mkubwa.
Komenti yako kwenye mchezo wa fainali kati ya Yanga na Azam, nani kwenda kuchukua ngao ya jamii? Kwa sababu tunatambua mechi ya Azam na Yanga waga ni mechi ngumu kweli kweli ukilinganisha na mechi ya Simba na Azam.
Bila kukuficha, swali hili sina majibu kwa sababu sina chochote katika swala la mechi ya Azam na Yanga, kwa sababu hata mechi yenyewe mimi huwa siangalii.
Na hauoni chochote kinachoenda kutokea.
Hata hivyo unavyoona, nimemaliza kuangalia timu yangu, nimemaliza kuangalia chama langu, nimemaliza kuangalia klabu yangu naipenda toka moyoni, na hapa niko tayari naondoka.
Nini?
Hata hiyo mechi siangalii.
Hata matokeo hutaki kusikia.
Sio sitaki kusikia, lazima nitayasikia. Nitayasikia watu wanaongea na hivi, lakini sio kitu ambacho kinanishughulisha au kinanishughulisha kwamba nifuatilie matokeo yake, nikae niangalie mpira.
Wezesha
Kama sasa hivi siwezi.
Simba tu.
Mimi ni Simba. Mimi ni Simba na nitakuwa Simba na nitaendelea kuwa Simba mpaka dakika ya mwisho.
Kwa nje ya kuitazama Simba ikiwa inacheza, timu gani nyingine unapenda kuiangalia
Nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo. Chama langu pekee ndio nalofuatilia.
kwenye ligi kuu? Ina maana kama ikiwa inacheza na Yanga utaifuatilia kwa sababu inacheza Simba na Yanga.
Kuni ligi of course
Ikiwa inacheza na Coast, Simba unaifuatilia kwa sababu inacheza Simba na Coast.
kabisa.
Tofauti na hapo uangalie.
Mpira huwaga naangalia angalia juu kwa juu tu, yani kusikiliza sikiliza matokeo na nini, lakini sio mfuatiliaji wa timu zingine. Mimi nafuatilia chama langu, nafuatilia klabu yangu, ndio naipenda toka moyoni na ndio naipenda kuifuatilia.
Unawaambia nini mashabiki wenzio sasa kwa Simba yenu? Kwa sababu kuna wengine sio kama wavumilivu kama wewe wa kusema kwamba tuipe timu muda kwa ajili ya kupata muunganiko mzuri.
Kwa kweli kitu kikubwa kilichokuwepo wote sisi tunaona, sio mimi tu, hata mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu wa Simba wanaona viongozi wamefanya kazi yao, wametusajilia timu, wachezaji wameanza kuonesha kazi yao kwa mchezaji mmoja mmoja, kama nilivyosema, wanafanya vizuri na mambo tunayoona kwa macho yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji muda mchache tuweze kuvumilia na kuangalia nini ambacho kinaenda kujiri hizo siku za mbeleni, lakini na imani kubwa sana kwamba huko siku za mbeleni tutakuja kuwa na timu nzuri tena sana sana kupita kiasi.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.